Yoyote ile duniani ni namna inavyotoa huduma za msingi na kusimamia ustawi wa wananchi wake. Huduma hizi za msingi ni pamoja na shughuli za afya, elimu, maji, umeme au nishati na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Huduma hizi ndizo zinazowawezesha wananchi kutekeleza kwa tija na ufanisi shughuli mbalimbali za kiuchumi na shughuli za kujenga taifa letu. Nimefarijika kumsikia mbunge na mkuu wa mkoa wakisema mambo yaliyotokea hapa Tandahimba, mambo mazuri ya maendeleo yaliyotekelezwa na serikali yetu. Sasa katika kipimo kizuri cha kuipima serikali ni utekelezaji wa mambo hayo ambayo yote yamesemwa vizuri hapa na mwakilishi wenu, yani mbunge wa jimbo hili. Sasa nikiwa hapa mkoani Mtwara, nimeanza ziara yangu pale Mtwara mjini au wilaya ya Mtwara, na kule nimetembelea miradi kadhaa ambayo yote nayo imetekelezwa kwa kiwango kizuri, kiwango cha kuridhisha maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo hicho ndicho kipimo cha serikali yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa kuwa mafanikio ya utekelezaji yalishasemwa hapa ya serikali yametajwa na mbunge na viongozi mbalimbali, mimi kwa ufupi nigusie mambo machache ambayo nitayazungumza hapa. Lakini kwanza niwaambie ndugu zangu wananchi, Katani huyu mimi namuita Katani, wenyewe mnamuita Katani. Kwa mimi Katani ni lile zao, lakini Katani ni huyu mtu. Kwa hiyo Katani huyu aliyeko leo hapa ni tofauti na yule wa 2010 na 2015. Katani wa 2010 15 asingesimama na kusema maendeleo yaliyofanyika hapa, kwa sababu hakuwa kwenye mrengo wa maendeleo. Lakini Katani wa leo kwenye mrengo wa maendeleo amesimama na kusema maendeleo yaliyofanyika kwenye mkoa huu. Kwa hiyo nimpongeze yeye, nikupongezeni na wananchi wa Tandahimba kwa kuamua kujiunga na mrengo wa maendeleo. Hongera sana, na tutaendelea kuleta maendeleo tukiwa na Katani wetu huyu huyu. Ndugu zangu, la pili, nimemsikia Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI akiongelea fedha nyingi zinazoletwa katika halmashauri zetu, lakini halmashauri zikifanya vibaya kwenye matumizi ya fedha hizo. Na amesema ameshawaambia TAKUKURU wachukue hatua, na mimi nasubiri taarifa ya TAKUKURU ili tuchukue hatua za juu kabisa. Lakini huwa najiuliza halmashauri hizi zenye madiwani mko hapo, halmashauri hizi ziko chini ya mkuu wa wilaya, halmashauri hizi ziko chini ya viongozi kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi. Inakuwaje fedha inafika halmashauri inatumiwa vibaya, inakuja kujulikana baadaye? Na kwa nini itumike vibaya? Madiwani mko wapi? Kamati za siasa ziko wapi? Wakuu wa wilaya wako wapi? Kwa nini fedha itumike vibaya? Lakini jengine, watu wa TAKUKURU kwenye wilaya hii wako wapi? Kazi yao ni kuzuia na kupambana. Wasisubiri kupambana, kuzuia matumizi mabaya, lakini kuzuia rushwa. Kwa hiyo sielewi kwa nini hali ifike hivi wakati viongozi wote wa serikali maeneo yote wako hapa. Kuna mkuu wa wilaya, kuna madiwani, kuna TAKUKURU, kuna DSO, kuna kila mtu ndani ya wilaya au halmashauri. Kwa nini matumizi mabaya yanatokea? Sielewi. Naomba viongozi chini ya mkuu wa mkoa, kaa na viongozi wako, angalieni tatizo liko wapi, mjirekebishe. Mjirekebishe, na hasa ndugu zangu madiwani mnaosimamia halmashauri, jirekebisheni. Fedha hii inayoshushwa kwa wingi na serikali, sio kwamba serikali ina fedha nyingi, hapana. Tumeamua kutumikia wananchi, tumeamua kutatua kero za wananchi, ndiyo maana tunashusha fedha kwa wingi. Kwa zinapoletwa huku zisiwatie kizunguzungu, fedha zikatumike kwenye yale maeneo yaliyokusudiwa. Siwaelewi. Hii inaonyesha madiwani mmeshindwa kufanya kazi, lakini na viongozi wengine mmeshindwa kufanya kazi. Kwa sababu kama hamkushindwa kufanya kazi, mngesimamia fedha hizi zitumike vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwenu, na naomba mkakae mkarekebishe hilo. Swala la pili nalotaka kulizungumza ni swala la ruzuku zinazotolewa na serikali. Ndugu zangu, serikali inapotoa ruzuku maana yake ni kujenga uwezo mkulima aende akafanye kazi zaidi, azalishe zaidi, yeye apate zaidi na mapato ya serikali yawe makubwa zaidi. Sasa nikiangalia takwimu zilizoko hapa kwa mkoa wa Mtwara kwa mfano mwaka, lakini kwa takwimu za pesa zilizokusanywa za mazao, fedha zilizorudi kwa wakulima ni chini ya ruzuku iliyotolewa. Na hapa tunasema shilingi moja ya ruzuku ikazalishe shilingi 3 mpaka 5 kwa mkulima. Lakini kama mtakuwa mnachukua ruzuku kubwa, mazao yanayozalishwa yanaleta fedha ndogo, hiyo itakuwa haina maana. Tunaleta ruzuku kuwajengea uwezo wa kuzalisha. Ruzuku shilingi 1 ikazae shilingi 3 au shilingi 5. Wewe ufaidike na serikali ifaidike. Haina maana kuleta ruzuku halafu mazao yanakuwa madogo. Niungane na waziri wa kilimo, nendeni katayarisheni mashamba, nendeni mpulizie mikorosho, dawa zimeletwa, salfa imeletwa, mambo yote yako hapa mikononi kwenu. Kinawashinda nini ili na mikorosho zisizaliwe? Mimi sielewi. Ndugu zangu, nendeni kafanyeni kazi. Serikali inaleta ruzuku kwa bei kubwa, kwa gharama kubwa, nendeni kafanyeni kazi. Nizungumze na wagawaji wa pembejeo hizi. Najua kuna ujanja, mnafanya ujanja wa kuleta takwimu za uongo na kuwanyima wakulima pembejeo. Naomba sana, naomba sana madiwani, lakini pia viongozi wa vyama vya ushirika, simameni imara wakulima hawa wapate pembejeo zinazoletwa na serikali ili wazalishe kwa wingi, serikali ipate na wenyewe wapate. Haitakuwa na maana. Tumefanya tathmini ya mwaka jana, mwaka huu tunaleta ruzuku kwa mkoa wa Mtwara bilioni 105. Mategemeo yetu mazao yatakayozalishwa yazidi kiwango hiki, ndiyo matarajio yetu. Sasa ikiwa mnazalisha chini ya kiwango kinacholetwa cha ruzuku, hii itakuwa haina maana, na tutaangalia vyengine kutokuleta ruzuku, kwa sababu ruzuku haimsaidii mkulima kwenye kuzalisha. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya yote, msimame, msimamie kilimo ndani ya mkoa huu. Jengine nalotaka kulizungumza ni kuhusu sekta ya elimu. Ndugu zangu, serikali inafanya kazi kubwa sana kuleta fedha kwa ajili ya sekta ya elimu. Tumesema elimu ni bure kuanzia shule ya awali mpaka mtoto anamaliza kidato cha 6. Atasoma bila kulipa ada yoyote. Michango itakayobakia huko kwenu ni pesa ya uniform, pesa ya kiatu, pesa ya penseli, labda mtoto aende shule. Lakini ada nyingine zote serikali tumebeba mzigo. Maombi yangu kwenu ni kuwaacha watoto wa kike wasome. Waacheni watoto wasome, hata wale wa kiume basi ujitahidini watoto wakasome, kwa sababu watakaposoma unyonge mnaolia nao leo hautakuwepo, hautakuwepo. Hawa watoto watarudi waje wawasaidie na wilaya zetu hizi ziwende kwenda mbele.